Moving on, Deputy President Rigathi Gachagua has asked leaders drawn from Western Region to work together to enhance the development of the region. The second in command also asked county governments to pay debts owed to the Kenya Medical Supplies Agency, KEMSA, to ease service delivery to the common mwananchi. At the same time, the Deputy President warned teachers against sending junior secondary school learners home for lack of school uniform. Elvis Kuskei with that story.
The second in command, who spoke at St. Andrew Kagwa Catholic Church in Kwanza constituency in the county of Trans Nzoia, said a united country will lead to faster development. He asked leaders from Western Kenya to unite.
Kwa umoja ya eneo hili ya magharibi ikiweko Trans Nzoia. Kinara wetu Bwana Speaker, I want to congratulate you and the leaders from the Western Region kwa ile effort mnaweka ya kuunganisha watu ya Western Province. Hapo mbeleni mnakuanga mnapita njia kando kando. Wabukusu wakipita huko, Wamaragoli napita pande hii. Watiriki napita huko, Waidao napita pande hiyo. Sasa hiyo ndio hamuendagi mbali.
Mupeane wananchi nafasi ya kujisaidia kina mama. Hizi masoko zinajengwa kila mahali, Trans Nzoia pia itajengwa. Hiyo ikifanyika, wananchi watafurahi. Lakini viongozi wakilumbana lumbana kila wakati, tunaumiza wananchi wa kawaida. Ndio mimi nawaomba tukiwa hapa katika harambee.
Eneo hili, mimi kama chairman wenyu ya Western Regional Parliamentary Caucus, nataka na nawaomba tuungane kwa pamoja. Mkisii yule ako hapa, Mpokoti, Turkana, Mluhya, Mjaluo, Mkalenjin, sisi sote tuungane kwa pamoja ndio tuendeshe hii nchi mbele.
Na watu yangu, ile kitu ningependa tuelewe kitu kimoja. Useme kwamba Natembeya alienda State House akaomba hii, akaomba hii, akaomba hii, akaomba hii, haijafanyika. Hapana. Ukienda kule is a wish list. Yale maneno tunaambia rais, watu wa Murang'a wanamwambia, watu wa Tharaka Nithi wanamwambia, watu wa Turkana wanamwambia, watu ya Mombasa wanamwambia, watu ya wapi, and the government resources are limited. So ile ambayo wanaweza kutufanyia tunafanya nini? Tunashukuru.
The DP asked governors who inherited debts from their predecessors to ensure they were cleared to enable efficiency in service deliveries, including KEMSA.
Pesa tukaweka pamoja, tukaenda kununua madawa kule KEMSA. Mheshimiwa Nakhumicha, ukisema hakuna dawa kwa hospitali, hao watu wa KEMSA walikuamilia pesa yangu. Pesa kufika huko wakasema tulikuwa na deni ya mwaka ya 2018, wakakwamilia pesa, hawala kuleta madawa. Na KEMSA ni yako. Sasa wewe ndo angalia mambo yangu huko. Dawa ikuje. Ukisema watu mko na madawa watasema iko, maana itakuwa imefika.
Na kama kulikuwa na madeni kwa KEMSA lazima ulipe, kwa sababu dawa ya deni ni kufanya nini? Dawa ya deni ni kufanya nini? Si ndio? Si mimi nasema if there are debts ilichukuliwa na your predecessor, ukuwe kama sisi. Sisi na rais tumekuta madeni ya 9.8 trillion tunalipa, hatuwezi ruka. Hiyo ni madeni ni ya Kenya. Si mimi nilisema pale Kasarani siku ya inauguration, nikasema tumekuta Kenya imeisha kwa store, hata panya alitoroka, hakuna kitu ya kukula.
Ugonjwa sugu, ugonjwa wa kansa, sukari, hypertension, hiyo ugonjwa ambayo inachukua muda mrefu, tumeweka fund inaitwa Emergency Chronic and Critical Illness Fund. Ukiwa na hiyo ugonjwa hautalipa chochote.
That aside, he warned teachers against sending learners home for lack of school fees, uniform or desks, saying stern action will be taken against them.
Mwalimu asifukuze mtoto ati mambo ya uniform na mambo ya dawati. Kama mzazi hana pesa ya uniform, asome na ile ya zamani mpaka ile ingine ipatikane. Na tumeambia walimu, rais amesema, na nirudie nikiwa hapa Trans Nzoia, wewe mwalimu ukifukuza mtoto wa JSS kabla afike nyumbani, wewe utakuwa umetangulia.
The DP also asked farmers in Trans Nzoia County to increase acreage under maize, saying the government had released adequate subsidized fertilizer, which is being sold at 2,500 Kenya shillings per 50 kg bag.
Now, a section